Ndogo sister yangu kaniambia happy Valentine mama.
Ah, okay.
Umeona, ndugu zangu wengi hadi marafiki kina Papa kina Robi Mgae, happy
Right. Yes.
Okay.
Valentine mzee fresh kinyamwezi, si unajua tena.
Tulikuwa tunapiga story hapa kwenye Fasho kuhusiana na mavazi ambayo mtu anaweza akavalia siku ya Valentines.
Yes.
Kuna rangi nyekundu ambayo hii ni maalum kabisa kwa ajili ya Valentine na tumezoea watu wengi sana wanaivaa, lakini kuna some colors ambazo mtu akizivaa zinakuwa zina maana yake. Rangi ambayo wewe umeivaa, umevaa rangi nyeusi ya nguo.
Naam, naam.
Hiyo ni rangi ambayo siku ya Valentine inaonyesha kwamba proposal yako imekuwa rejected.
Hapana, kiukweli tu nimechaguliwa tena. Kitu kizuri sio rejected kwa sababu nimechaguliwa. Aliyenichagulia huyo ndo Valentine. Bwana vaa hivi kwa sababu nguo nyekundu kila mtu atavaa atafanya, lakini ukivaa hivi utapendeza.
Eh. Yes. Ah, okay.
Umeona, kwa sababu yeye kafanya hivyo, mimi ni nani nipinge?
Kwa
Ah, kwa kumbe
Naam.
kumbe haijawa rejected, ila yeye
anakusikiliza.
Yeah.
amekupa tu uvae. Bebe apendeze, amemchagulia.
Kanichagulia bana, vaa hivi, ukivaa hivi utakuwa upo sawa, utakuwa perfect fresh.
Yes.
Okay.
Naam, naam.
Okay.
Hawa watu wa unique wanataka kuwa tofauti kidogo. Ye pamoja na Valentine wake.
Kwamba red hapana.
Hongereni sana mzee wangu.
Ladies, bana shukrani.
Nito umekuwa unatupa gap sana mzee kwenye kuachia kazi, lakini hata mkiachia kazi zenu kuna muda kuna watu wanasema kwamba upushiji wenu yani una pushi fulani hivi, yani tu bwana poa, acha goma liende. Nini kipo kwenu? Yani muziki wako una picture vipi sasa hivi na kwa nini gap linakuwa kubwa sana?
Kiukweli gap limekuwa kubwa kulingana na mambo mengi. Umeona bana, tofauti na mziki tuna majukumu sasa hivi, tuna watoto, tuna maisha mengine yanaendelea. Umeona? Kwa hiyo unakuta kuna wakati unafika mziki ni kitu ambacho kinatuingizia kitu, kinatusogeza kitu, lakini hakitufikishi pale ambapo tunahitaji kwenye nyuma ya maisha yetu.